Mtazamaji, sasa tuelekee mahakamani ambapo mahakama ya Milimani imekataa kuagiza kampuni mbili kukabidhi picha za kamera za CCTV kwa idara ya upelelezi wa jinai kuhusiana na kisa kilichojiri nyumbani kwa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i. Hakimu mkuu mwandamizi Wandia Nyamu alisema ombi la idara ya DCI lingeweza tu kujadiliwa ikiwa wahusika wote wangepokea stakabadhi kuhusu suala hilo na pia kufika mahakamani ili kuwezesha mahakama kutoa uamuzi wa busara.
Za Bob Morgan na ile ya AMSEC hazitalazimishwa kutoa picha za video za kile kilichojiri mapema mwezi huu. Kampuni za ulinzi za Bob Morgan na ile ya AMSEC hazitalazimishwa kutoa picha za video za kile kilichojiri mapema mwezi huu nyumbani kwake aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i hadi pande zote husika zitakapofahamishwa. Mawakili wa Matiang'i wamewaambia wanahabari katika mahakama ya Milimani kwamba idara ya upelelezi wa jinai sharti ifuate sheria inapowasilisha ombi kama hilo.
We are not objecting to the CCTV footages being handed over, but within the law. The Data Protection Act is very clear. We will be required to be served.
Walisema ombi lililowasilishwa na idara ya DCI chini ya sheria ya wizi wa mabavu ni kinyume cha sheria kwa vile ombi kama hilo tayari lilikuwa limetangazwa kuwa kinyume cha katiba na mahakama kuu.
One of the investigating officer alleges that there was an attempted robbery at the house of the former CS, and that is the reason they are using to persuade the Honorable Court to grant them these orders. The High Court has, in a previous occasion, declared that Section 297, which outlawed attempted robbery with violence, and declared it as to be unconstitutional.
Waziri huyo wa zamani amesisitiza kwamba hakuna wizi wa mabavu uliotekelezwa nyumbani kwake tarehe 8 mwezi huu na kwamba uvamizi uliotekelezwa nyumbani kwake ulipangwa na polisi. Bentroy Njue, Darubini.